Kwa kusemaje?
Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako.
Hali kuna wengine wamekasirika, inawezekana hawataki adui aondoke. Hebu rudia na wewe unayenifuatilia kwenye mtandao pia hapo kitandani, chumbani uliko, na wewe urudie huko ndani ulikokuwa. Twende kazi.
Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako.
Wangapi wanaamini mapepo yametupwa nje, laana zimetupwa nje, mateso yametupwa nje, magonjwa yametupwa nje, umaskini umetupwa nje kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana amemtupa nje adui yako. Kama unaamini pokea kwa jina la Yesu. Kama unaamini imekuwa hivyo, yule mtesi wako ametupa nje kwa jina la Yesu. Zile kuta zinabomoka. Kama unaamini sema haleluya, haleluya. Ametupa nje na imekuwa hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna jambo linatendeka. Ametupwa nje na imekuwa hivyo na imekuwa hivyo. Yule joka kule kijijini ameshakufa, yule mganga ameshachanganyikiwa, yale mapepo yameshatupwa, ametupwa nje. Kama ni ndoa walikorogea, ametupwa nje yule mganga kwa jina la Yesu. Neno linaposoma hapa, kule nyumbani kinatendeka. Hata kama aliweka dawa kule dukani, zimeshatupwa nje kule. Walimfunga mume wako, alishatoka. Watoto walitoroka, wanarejea. Walitekwa na bangi, wanarejea. Leo ni siku ya urejesho. Haleluya, haleluya. Bwana amemtupa nje. Amini hivyo na utakuja kushuhudia tarehe ya leo. Leo ni siku ya ajabu sana. Hili neno la leo ni la kinabii, sio la kushangilia tu bila kuamini kwamba imekuwa hivyo, naamini hivyo, natembea hivyo. Huyo aliyekutelekeza anaona anakusanya mabegi anarudi. Alikamatwa na kimada huko, kimada kilishamtimua. Na kama na uko hapo naishi na kimada, na wewe uje hapa nikupe 5,000 ukanunue shangazi kaja. Ukirudi ukakusanye nguo za ule kimada watu, funga vizuri. Akirudi anapiga music. Usisahau kuweka ile yebo yebo yake na ile bukta ridasi weka mule kwenye begi lake. Alafu weka mlangoni. Wakati anarudi mwambie stop. Nimeenda kwenye mkutano. Nimetambua kwamba wewe ni jambazi na ni mwongo. Unaniita sweetie hali na kati mama Jose. Hapo nikusikiliza wewe pia ndani kusaidie kitu kichwa chako kikae vizuri. Hivi na wewe mchepuko. Huyo jamaa anakuita sweetie, honey, my carpet, dear, karoti bilingani. Mama Jose, acha huyo mume wa mtu. Unajua kuna watu wengine hawalei nacho. Kuna watu wengine wamekaa wanatembea wananenepeana kwa fedha za waume za watu. Yaani kabisa anatamba. Na kuna wazazi wengine huku vichwa vyao vinahitaji vipigwe nyundo ya futi 6. Anajua kwamba mke wake mwanae anaishi na mume wa mtu, anatumia hela, anakula, amejengewa na nyumba ya umalaya na anaishi humo kijijini. Na kuna wengine wazee mko huko, vijana wameoa, mnawatafutia wake vijijini huko, wanaishi nao. Na unajua kabisa na rozari unayo ni moyo wa Yesu, Legio Maria, charismatic, bado unavunja ndoa za watu na unasema nampenda Yesu, nami nimebatizwa. Wewe ni mchawi kuliko mchawi aliyekosa tunguli. Na kuna watu ambao, ndugu yangu, sikiliza, nisaidie kitu tu. Hata kama unaniona kijana kadogo kadogo, lakini naweza nikakusaidia kitu. Unapogusa ndoa, umegusa jicho la Mungu. Ndoa ndio taasisi ambayo Mungu anaiangalia kwa karibu mno. Kuna baba mko huku mnajifanya kama mkumbuki. Mmetoroka ndoa zenu. Mkisafiri kikazi huko mnaenda na mabegi mengine huko kwenye nani huko, mabegi mengine huko, mnaenda mnatumia kompyuta zingine za watu huko kupima viwanja, kudownload picha kwenye umeelewa kompyuta nyingine inamaanisha nini? Umeelewa? Wakati ya kwako iko nyumbani, tena kwenye kompyuta hizo nyingine mnanunulia chakula kizuri na nguo nzuri na mafuta mazuri, wakati mke wako hujawahi kumnunulia hata kufuli ya kukujero. Na wewe hapo Emmaus unataka roho akushukie, roho yupi? Na unashangilia nyika itabadilika, ibadilike kizembezembe hivyo. Badilika wewe kwanza. Ila kuna watu wanachekeshaga kweli. Yaani unaishi na mume wa mtu, pokea mume, achia wewe wa mtu kwanza ndio upewe wako. Acha habari hizo. Wewe unafikiri ingekuwa rahisi hivyo wote tungefanikiwa. Pokea mabadiliko. Umemdhulumu binti wa kazi, hujamlipa mshahara, ameondoka kwako mshahara wa miaka 3 hujampa mpaka leo. Na unanena kwa lugha mpaka pofu linatoka. Huwezi kufanikiwa. Nenda katengeneza yule binti aliondoka kwako analia machozi. Kuna wadada mko hapa kwa sababu ya jeuri na majivuno, kwa sababu tuna kaelimu kako. Katokea kijana aliyeishia la saba, kakupenda kwa dhati kabisa, nataka kuoe, ukamwangalia, nitakunioa mimi? Una haja ya kufanana na mimi? Mimi nimesoma na fedha zangu mie. Yule kijana akaondoka analia machozi. Na sasa hivi ameoa, anaishi kwa furaha. Wewe mpaka leo unasota. Na usisahau kipindi kile ulikuwa kifua kilikuwa sasa hivi ni saa 11 kasoro. Usisahau. Usisahau. Unaporingaringa kuna wengine wanakuja huku nyuma. Usisahau hilo. Kwa sababu ulikuwa ni mzuri ukafanya kazi ya kuwachuna wanaume. Huko unachukua, huko unachukua, huko unachukua, alafu mwisho wa siku unagombanisha. Ukadhani utabaki hivyo siku zote. Mungu anachotaka, kumbuka ni wapi ulipoharibu, tengeneza ili Bwana akuhurumia akupe. Kuna mama wengine wanahangaika kuombea wapate watoto. Na ni wakati wasichana wako ulibeba mimba ukatoa, ukaua kile kiumbe, alafu umekuja kuolewa umesahau, unakimbilia kuwekewa mikono bila kutengeneza na ardhi ambayo ilipokea damu yule mtoto. Huwezi kufanikiwa. Nyika itabadilika pale utakapojua ni wapi ulisababisha nyika ikawa nyika. Tatizo si tatizo ulilonalo, tatizo ni kujua chanzo cha tatizo ulilonalo. Naomba nirudie, tatizo si tatizo ulilonalo, tatizo ni kujua chanzo au ni mtazamo ulionao juu ya tatizo ulilonalo. Kama mimi nakutania, kamuulize Mama Bikira Maria ukifika mbinguni. Walienda na Yesu hekaluni, alafu wakamwacha Yesu akabaki hekaluni. Wamerudi wanazunguka kumtafuta Yesu mpaka jioni, wakakumbuka, ngoja turudi hekaluni pale. Waliporudi wakamkuta. Kumbuka Yesu ulimwacha wapi? Ulimpotezea wapi? Rudi pale. Yesu ulimpotezea wapi? Namuuliza jirani yako, Yesu wako ulimwacha wapi? Kuna mahali ulimwacha Yesu, rudi pale. Wamerudi wakamkuta Yesu yuko hekaluni, lakini walishazunguka. Baadaye ndo wanasema ngoja turudi. Waliporudi wakamkuta yuko pale hekaluni. Ni wapi ulimpotezea Yesu? Ulikuwa na upako wa kuomba, unafunga, unanena kwa lugha moko seke rapaka, unanena paka wingu linashuka. Lakini sasa hivi hata kunena huwezi tena. Ulimpotezea Yesu wapi? Unakuwa kama wale watu ambao wanafanya mazoezi kipindi cha mkutano. Ndio wanafanya mazoezi. Marehemu, mimi naitaga marehemu wengi wanafunga kipindi cha mkutano. Tunakuwa na mikwara mingi. Hata mtu ambaye hajawahi kumuona miaka nenda rudi utamuona. Mkutano ukiisha tunarudi mochwari. Hizo comedy nyingine nazo. Kama ni wanakota shangaa amepiga na sara wanaruka style. Ukienda fresh hakuna cha sara wala nini, unakuta kamoja tu ndo kanaimba. Kipindi cha mazoezi wanafanya kipindi cha mkutano wanafanya mazoezi mpaka usiku wa manane, mpaka ndoa zinavunjika. Kwa sababu hawafanyi mazoezi, wanasubiri mkutano unafanya mazoezi. Huo nao ni ushamba mwingine. Huo sio utumishi, huo ni vituko. Yaani utumishi wa kipindi cha mkutano hivyo ni comedy tu. Sikiliza niwaambie kitu. Sikiliza niwasaidie kitu ndugu zangu. Huwezi kuwa hai kiroho Kama utategemea kuwa na tukio ndio utengeneze, utakufa. Tunashindwa kuona mambo makubwa kwa sababu tunasubiri kuwa na tukio ndio tunaweka vitu, mipango mingi. Yesu hakuwa hivyo. Wewe jifariji tu. Yesu hakuwa hivyo. Mama wengine hapa Mungu anaruhusu hata mume wako achepuke ili uanze kufunga. Kwa sababu ufungaji. Wakati unaomba kwa leo ulifunga, ukazuia mikutano, ukaomba Mungu akakupa malipo, alipokupa mume, ukaacha maombi, ukaacha Biblia, ukaacha fellowship, ukaacha kukaa na ukimya. Kwa Mungu anaamua ngoja nikufundishe adabu. Anaruhusu anachepuka. Ndio unakumbuka tena Emmaus. Unatafuta na namba ya yule mwalimu aliyekufundisha kama unaye. Jamani Kristo. Hii injili inaenda. Jamani inaingia injili hii. Sishangilie tu nyika kubadilika. Penda tu mistari ya faraja. Kila mstari una kanuni yake. Unaweza ukakremu mistari yote na ukalogwa kama kawaida. Jiulize swali, mbona unafanya mambo unamfunga mkuu wa anga mapepo yote unamaliza na usiku unabebwa? Shida iko wapi? Shida sio mistari, shida ni mahusiano na hiyo mistari unayoifanya. Wewe unafikiri ingekuwa hivyo situngelalia hizo Biblia? Kuna watu mmejaza maji ya huko ndani ya mengi, mmejaza vikorokoro kibao kitanda, ukiingia utafikiri umeingia bookshop. Kumejaza vitabu vya kila aina, kumewekwa Biblia, kumewekwa mshumaa, kwa na bado anakuroga na vitu vimejaa. Badilika. Mwambie jirani yako badilika, acha vituko. Tengeneza humo ndani. Haleluya jamani. Jamani haleluya. Mimi sijui hata kwa nini nasema, maana hata sijayapanga inakuja yenyewe. Kwa hiyo nasikia nasema na wewe sielewi. Ila jiulize tu, ili kongamano la mwaka huu ni la aina ya tofauti. Natamani uonje, ufurahi wokovu wako. Acha vituko. Kama umeamua shetani, si umalizane na shetani kwani? Kwani ulazimishwa kuja huku kwani? Si umalizane naye kwanza? Mimi nawaambiaga watu kwa kweli, kama umeamua kutenda dhambi jamani, tenda. Usijifiche na kamoja, piga show, kuna mshahara umeandaliwa. Sasa unajificha na kasichana kamoja uende motoni wakati wako kibao. Shughulika, unaenda jehanamu unasema kwa nini nilifaidi? Acha ushamba. Na kama ni Yesu, kamata Yesu sawa sawa. Kuna taji umeandaliwa kwa jina la Yesu. Acha wakudharau, iko taji umeandaliwa. Wala jificha ficha, unajificha nini? Si umechagua mtindo huo, piga kazi. Kuna kuinua mgongo cha jehanamu kimeandaliwa. Kwa nini wachanganye watu? Tuendelee.
Bwana ameziondoa hukumu zako,
Bwana ameziondoa hukumu zako.
amemtupa nje adui yako.
Adui yako ametupwa nje kwa jina la Yesu.
Mfalme wa Israeli,
Nenda 19 baba.
tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa,
Tazama Yesu na Maria na Yosefu. Alafu huu ni ukweli kabisa ndugu yangu. Ukiamua kuamini neno na ukalishi, wanaokutesa wote wanaenda kuadhibiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati huu itawapatiliza watu wote wanaokutesa. Uliteswa sana na mapepo, saa imefika kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa utukufu atashuka, haya mapepo hayatakutesa tena, bali wewe utakuwa mhudumu, utaombea wengine nao watafunguliwa kama wewe. Haleluya, haleluya. Watu wanaokutesa wataenda kushughulikiwa. Twende kazi.
nami nitamponya yeye achechemeaye,
Kuna watu wanachechemea. Nilikuwa naona hiyo. Kuna watu kiroho wanachechemea. Wanachechemea kwenye maombi, wanachechemea kwenye kusoma neno la Mungu, hawana afya tena. Biblia inasema Bwana atamponya yeye achechemeaye. Kama unachechemea, pokea huo kuponywa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atamponya yeye achechemeaye.
nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa.
Kuna watu wamefarakana, kuna watu familia zimefarakana, Bwana anawakusanya tena. Kama ni kule Moshi, kama ni kule Mbeya, kule Bukoba, Bwana anaenda kuwakusanya tena pamoja. Mtakaa tena pamoja, mtakula pamoja, mtaomba pamoja, mtafanya kazi pamoja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kama ulifukuzwa kazi, Bwana anaenda kukurejesha tena, anaenda kuwakusanya. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya kukusanywa. Mkamate, mwambie leo ni siku ya kukusanywa.
Bwana ataenda kukukusanya tena. Twende kazi mama.
Nami nitawafanya kuwa sifa na jina.
Kuna watu mlidharauliwa, Mungu anaenda kukuinua tena. Walikuwa wanakuita ombaomba, watakuita mtumishi, watakuita mchungaji, watakuita mama mwombaji. Jina linaenda kubadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye mtaa wako kinaenda kieleweka. Ndugu yangu, ukikaa na huyu Yesu huna hata haja ya kujitambulisha. Huna hata haja. Wao wenyewe kwani nikuulize swali? Hivi ukiwashaga hata unaitaka wadudu waje? Sio wanakuja wenyewe. Mwambie jirani yako kuwa taa uone. Watu watakuletea shida zao wenyewe. Ukiwasha taa tu unaona wadudu wanafuata ule mwanga. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote ulipo una kazi ya kuangaza. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Unatakiwa ukoleze. Kuna watu wamepoteza ladha, koleza. Sasa swali langu, unakoleza unaharibu? Unajua wakati mwingine sijui kama unakasirikaje. Afika mahali ukasirike, mwambie Yesu imetosha. Natamani hapa nilipo watu wakuone. Hapa ofisini mtu akija akiniangalia muone Kristo ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na utumishi ni mahali popote ulipo pale unatumika. Cha kwanza angalia kusudi la nani? La Mungu. Kama ni biashara, watu wakutane na nani? Na Yesu. Chochote unachokifanya, kipaumbele chako ni Yesu wako afanyeje? Ajulikane. Maliza mama msomaji.
Hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote.
Sawa. Haya, andika sababu zinazonifanya niamini kwamba Mungu atabadilisha nyika yangu. Ziko sababu zinazonifanya niamini hivi. Sababu zinazonifanya niamini kwamba Mungu atabadilisha nyika yangu, au sababu zinazomfanya Mungu abadilishe nyika yangu, vyovyote utakavyoandika. Sasa wakati unaweza kuona watu tunaongea vitu ambavyo havipo. Sababu zinazonifanya niamini kwamba Mungu atabadilisha nyika yangu ziko saba. Nimetaja nisipomaliza nitadaiwa, nitamaliza. Ziko saba. Sababu zinazofanya niamini kwamba Mungu atabadilisha nyika yangu. Ziko sababu saba. Natamani uondoke hapa leo ukitembea kifua mbele. Mwambie jirani yako kifua mbele. Hata kama wamekuweka kwenye andaki. Mimi nakumbuka wangapi walishaangaliaga nani? Mlishaangaliaga ngumi? Wale wanaopigana pigana wale. Mimi wakati sasa usije ukanikimbia, nilishaachaga enzi hizo zamani, nilishaachaga. Wakati najifunza boxer, nilishaachaga enzi hizo. Huko usije ukanitoroka hapa. Sasa hivi sipigani, nilishaachaga. Nilikuwa napenda tu kujifunza. Nilijifunza karate, nikajifunza boxer. Mwalimu aliniambia hivi, kama unapigana na mtu usianze kumpiga. Mwache akupige. Kadri anavyokupiga ndivyo anavyochoka. Kwa hata kama umepigwa umechoka kiasi gani, ukaweza kusimama ukaposti moja, akidondoka hainuki. Na ndio maana mkiangalia ile mieleka, yule anayepigwa sana ndio anayeshinda. Ni kanuni anatumia. Kwa sababu unapozidi kumpiga mwenzako nguvu zinaisha. Kwa hiyo akifanikiwa tu kutuma moja ikafika, ukidondoka ndio mwisho. Nagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unabeba mkanda hata kama umechoka. Leo unaenda kubeba mkanda kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umechoka kiroho, leo kinaenda kueleweka. Haleluya, haleluya. Usikate tamaa hata kama unaona mambo yameisha kabisa. Wewe ni mshindi, usiwe na haraka. Kombora moja tu linakupa ushindi na leo kinaenda kueleweka. Cha msingi tu nataka nikupe hizo sababu saba uamini kwamba kweli kwamba Mungu anaenda kubadilisha. Baada ya hizi saba tutatoa sadaka, tutaingia kwenye maombi. Leo tunaenda kuomba hapa, lakini tunatuma moto huko Bukoba kwako, Kigoma kwako, Sumbawanga kwako, chochote kilichosababisha nyika huko huko kilipo kipokee taarifa na kikuachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Ya kwanza, kwa sababu Mungu yuko upande wangu, hayuko upande wa adui. Sababu ya kwanza inayonifanya niamini kwamba Mungu atanisaidia, kwamba Mungu atabadilisha mateso yangu, ni kwa sababu yeye yuko upande wangu, hayuko upande wa adui. Hata kama unaishi maisha maovu, Mungu yuko upande wako. Ndio maana kila siku anasema na wewe utubu. Jina la Bwana libarikiwe.
Yuko upande wako, anakuambia mwanangu, rudi, rudi huko uliko unapotea. Na ndio maana tuambiane kila dhambi, hata kabla hujatenda kuna sauti inakuambia usifanye, si ndio? Lakini tunapuuzia. Na kuna wakati unapaswa kwa kweli inabidi nibadilike. Huyu ni Mungu anasema na wewe. Tuanze na Warumi chap. Warumi 8:31 haraka. Kwa sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu yuko upande wako. Kwa hata kama mambo hayaendi, Mungu yuko upande wako, atakusaidia. Mama karibu.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hata kama waganga wamekusanyana, Mungu yuko upande wako, hawakuwezi chochote. Simama imara. Mtei, unakumbuka rangi au umesahau? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko upande wako. Shida sisi tunaingiza hofu. Hata kama umezungukwa, umeolewa kwenye familia ambao mama mkwe hakutaki, wifi hakutaki, mashemeji hawakutaki, lakini mama wako anakutaka, inatosha. Hujaolewa na ukoo, umeolewa na mmoja anakupenda. Simama na Yesu, kula chakula chako, unenepa, acha kuwaza, unakonda bure. Mume wako anakupenda, ndio aliyekuoa, hao wengine wakupenda, sikupende. Mungu amekupeleka pale. Ukiona nakuchukia, ujue maombi yako yanaharibu nyoka wao. Endelea kuwasha moto. Hata jamani, mama mkwe hakupende, aliyekuchumbia ni mama mkwe. Unajua unajipa pressure ambazo sio za lazima. Mume anakupenda, anakuhudumia na anakuambia mke wangu, mimi ndio niliyekuoa, ndugu zangu nawajua. Kwa nini hanipendi? Kwa nini hivi aniiti kwa hakuiti ukafanya nini? Kwa nini unajipa pressure za lazima? Unajipa pressure hadi unashindwa kula. Mpaka yaani sasa mke wangu nataka nitoe roho yangu ndio uamini nakupenda. Kwa nini mama mkwe? Mama mkwe ndo alileta barua? Hapana. Huna kazi ya kufanya. Hivi niwaulize swali dogo. Ngoja nikushauri kitu. Ukiona unapitia changamoto nyingi, mateso mengi, ujue ni mtu wa hatari kwenye ufalme wa adui. Na ujue ndani yako kuna kitu Mungu ameweka. Shetani anajua. Usiangalie hayo mateso, mwangalie Kristo aliyewekeza hazina ndani yako. Songa mbele kwa jina la Yesu. Kwa sababu shetani anajua uwepo wako kwenye hiyo familia ni nini. Maombi yako tangu uolewe kwenye hiyo familia, tunguli hazifanyi kazi, watakupenda, unafanana nao. Yaani ulivyoolewa tu nyoka wote wametoroka, wakupende na wakati mharibifu. Mungu yuko upande wako. Mwambie jirani yako Mungu yuko upande wako. Soma Zaburi ya 118 aya 5 hadi ya 7. Usipate shida ndugu yangu. Mungu akiwa upande wako, popote unapoenda kazi za shetani zinaharibika, hawatakupenda. Umehamia nyumba, nyoka baba mwenye nyumba wamekufa. Alafu anataka uhame, lakini asubuhi tu kukuambia. Akikaa na wapangaji wenzake anambia ni mama namchukia, lakini akikuwa anamwambia za asubuhi mama nani. Mungu yuko upande, kila unapoenda unaenda na Mungu. Soma baba haraka haraka. Zaburi ya 118 aya 7 hadi ya 8, tuingie la pili cha
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Yesu wangu. Weka pause. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Hebu sema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Bwana yu upande wangu.
Nataka neno hilo lijae moyoni mwako. Hata kama umesongwa pande zote, sema Bwana yuko upande wangu. Usiwe na wasiwasi. Hebu jiamini basi, hauko peke yako. Mungu yuko upande wako. Alikupenda mpaka akafa. Yuko nawe popote unapoenda. Mpe nafasi ajitukuze. Mungu anataka ajitambulishe kwenye ukoo wako. Wewe ni nani? Ndio maana anaruhusu changamoto. Iko siku atasema hakika huyu mama ana Mungu. Kwani unapata tabu? Mungu anataka akutambulishe wewe ni nani. Mwambie jirani yako tulia. Mwambie tena tulia. Mungu anataka akutambulishe ni nani kwenye hiyo ofisi. Usiwe na wasiwasi. Kaa na Mungu wako vizuri. Hao wanaokuchukia wapende, waombee. Iko siku hao hao. Kuna siku, kuna kitabu sitakisoma kwenye utawala, kuna mtu walimfukuza. Wakamfukuza huko kwenye kitabu cha Mwanzo, wakamtimulia mbali. Na kuna siku ikatokea vita. Na wakajua sababu mwenye uwezo wa kutusaidia ni yule tuliyemfukuza. Wakatuma watu. Kuna siku atatuma watu kwenda kukuita kwenye hiyo familia. Kuna siku atatuma watu kukuita.
Shuhuda ndugu yangu, yuko na wewe, unapita kwenye moto uko naye, kwenye changamoto uko naye. Hata wewe ambao ulicholewa kuolewa, usiwe na wasiwasi. Mungu anataka siku naolewa mtaa mzima washike mtu aseme kwa kweli Mungu anaweza. Lakini tunza mgodi wako, usiweke wachimbaji wanaochimba usiku asubuhi wanaondoka. Unatekeme, una miezi mitatu hujachimba. Kama umekaa na kadada kaangalia kwa jicho la kuibia. Una kakuangalia hata miezi miwili haijapita. Sema tu amen amen. Unajua kuna watu unachekesha. Hey, Mungu. Angalia nako niko peke yangu baba, upo kumbe kuna mtu linaondoka saa 11. Ufika mwako mwambie Mungu angalia, pamoja na vishawishi vyote Baba nimejitunza, unikumbuke. Kuna siku atakukumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Usitafute msaada vibadala. Kama mama amekutoroka usitafute kidumu cha kuogea, tulia. Hapo basi nakuwa na kidumu angalau ninawe miguu. Usinawe miguu, acha upauke. Una kakidumu kako kalita 5 unatembea nako kupozea injini. Wakati jamaa ametoroka. Niache injini ipate moto ili mwenyewe akiangalia aone kweli na moto, amrudishe jamaa. Wewe vipi na wewe? Na vidumu vyako kuna kauka nacho hapo. Sasa ukiomba Mungu akiangalia sasa na wewe mbona mmefanana tu tofauti staili. Sasa Mungu akiangalia na wote kila mmoja anatokea mlango wa wengine wa mbele. Mwambie Mungu, Bwana Yesu, wewe ndio ulinipa huyu mtu. Mimi nachukulia hizi changamoto kama sehemu ya kushiriki mateso yako. Baba nakutazama wewe, asante kwa maana tena unataka nikusaidie mama ulioko hapa. Mume amekutoroka. Sawa? Usianze kulia na kufanya ujinga wako. Kula ugali wako vizuri. Kunywa maji yako. Suka nywele zako. Kuwa na amani. Kana unafanya vituko ndio unazidi kunanepa. Unataka hivi kwa nini nafuata nini kule? Lakini unapoendelea kulia ndio unazidi kuchoka na ndio unazidi kupoteza ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo. Sema kwa sababu ni dharura. Mtu mwenye gari T 490. Tumsifu Yesu Kristo. Ya pili, mwambie jirani yako ya pili. Kwa hiyo ya kwanza ni kwa sababu Mungu yuko. Mungu yuko. Ya pili, kwa sababu alimtoa mwanaye afe kwa ajili yako, hayuko tayari kukuona unateseka. Waefeso 2:5. Sababu ya pili, kwa sababu alimtoa mwanaye afe kwa ajili yako. Kama alimtoa mwanaye hata kuacha jangwani, atakusaidia. Efeso 2:5. La tatu,
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
alituisha pamoja na Kristo,
alituhuisha pamoja na Kristo.
yaani tumeokolewa kwa neema.
Yaani tumeokolewa kwa neema. Alimtoa mwanaye wa pekee afe pale msalabani kwa ajili yako, hivyo yuko tayari kukusaidia. Haleluya. Mwambie jirani yako atakutoa leo. Sababu ya tatu kwa nini tuamini kwamba Mungu atageuza jangwa letu, kwa sababu tumekirimiwa mambo yote pamoja na Kristo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa chochote. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya 11. Kwa sababu tumekirimiwa, tumezawadiwa mambo yote pamoja na Kristo. Hakuna sababu ya kuogopa. Tumekirimiwa, tumezawadiwa. Yaani jamani, Mungu anatuangalia sisi Kristo. Kristo alituita ndugu. Kwa hiyo sisi Kristo ni mzaliwa wa kwanza, sisi ni ndugu zake. Kwa hiyo Mungu ametukirimia mambo yote pamoja na Kristo. Ametukirimia amani, baraka, furaha na kila kitu. Mwambie jirani yako umekirimiwa. Mkamate mwambie umekirimiwa. Ndugu yangu, Yesu anasema wakati anaondoka, nenda kama mtoto anayependwa. Wewe na Yesu ni ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna sababu ya kuogopa. Soma mama.
Wakorintho wa pili 2 mpaka ngapi?
Wakorintho wa pili sura ya 9 ya 11 chap chap. Tuingie jambo la 4. Wakati anatafuta andika la 4. Kwa tayari.
9:11.
Ehe.
Mkijitajirisha katika vitu vyote.
Mungu wangu, kwa ninachojua kichwani sio hicho ulichosoma.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
9 ngapi mwana? Vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Tukitajirishwa. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 aya ya 8.
Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Rudia tena.
Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Rudi 8:9 hiyo hiyo. Wakorinto wa pili 8:9, rudi 8:9 pia.
Sineni ili kuamuru.
Wakorinto wa pili sura ya 8 aya 9 inasema hivi. Maana mmejua neema ya Mungu, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Mwambie jirani yako, kwa ajili yetu. Mkamate mwambie kwa ajili yetu. Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Huyu Mungu ambaye aliamua kumtoa mwanaye akafa msalabani kama fukara, ili sisi na wewe tujazwe neema. Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Akafa. Jamani, kabla ya Kristo kufia msalaba, msalaba ulikuwa ni chombo cha laana. Yaani walikuwa wanasubia watu waliolaaniwa. Msalaba ulipata heshima baada ya Kristo kufa msalabani. Msalaba ukawa ni chombo cha ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, kwa sababu hakuna kutushtaki kwa kuwa damu ya Yesu imeondoa ile hati ya mashtaka. Wakolosai 2:13-14. Sababu ya nne, kwa sababu hakuna kutushtaki kwa kuwa damu ya Yesu imeondoa ile hati ya mashtaka. Wakolosai 2:13-14. Hii ni sababu ya nne kwa nini tuamini kwamba Mungu atabadilisha nyika.
Na ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Na ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
na kutokutahiriwa kwa miili yenu,
aliwafanya hai pamoja naye,
aliyofanya hai pamoja naye,
akiisha kutusamehe makosa yote,
akiisha kutusamehe makosa yetu.
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki,
Ile hati ya laana ya ukoo imefutwa kwa jina la Yesu Kristo. Ile hati ya mauti ikabatilishwa. Haijalishi wameandika nini, Yesu alishabatilisha kwa jina la Yesu. Kaa kwenye neno. Ile hati ya mashtaka, waliandika utafanikiwa, waliandika utaolewa, waliandika utatumika, waliandika utajenga, waliandika utasoma. Yesu alishamaliza hapa msalabani. Haleluya, haleluya. Alishamaliza. Na leo tunaenda kuomba chochote kilichoandikwa kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye mbingu, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi, kwenye kabila, kwenye mtaa, kikabatilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Chochote alichoandika leo tunaenda kubadilisha huko huko walikoandikia. Maana kuna watu wengine wanaandikaga vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako wanaandikaga vitu. Wanaandika afu wanasemea maneno. Maliza mama msomaji.
hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani.
Akaiondoa isiwepo tena. Leo inaenda kugongolewa msalabani kwa jina la Yesu Kristo. Chochote alichoandika leo kinagongolewa. Leo kuna vibibi vitatimuliwa huko, vimizimu vimekaa hapo kinasema huyu ni mjukuu wangu arisi tunguli. Hutarisi tunguli bali utarisi utumishi kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kiliandikwa kitagonga. Kuna wengine unaweza kuta unaishi hapa kumbe ulishatolewa sadaka. Walishatoa sadaka tangu ukiwa tumboni. Unashangaa mambo hayaendi, unakaa kisadaka sadaka tu. Kuna mtu aliniambia mimi nikilala hata sijielewi. Nashangaa tu kumekucha. Niambia mimi nikilala kuna saa nasikia kitu kina naota na nafungua mlango naondoka. Sipo nikamata napotea. Nani anakutoa? Serious, yani ananiambia kabisa ni mtumishi usinione mimi na vihoja. Alafu naongea na dakika mbili anapotea afu Mungu. Ulikuwa wapi? Nilikuwepo. Watu wamehamishwa.
Leo utarejeshwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi ni wewe au ni ndugu zako, watafanyaje? Watarejeshwa. Wakati mwingine wanahamisha ufahamu wako, wanahamisha mipango yako. Una mipango ya maendeleo, wanakamata ufahamu, wanaihamisha. Damu ya Yesu iko hapa kwa ajili yako. Na la tano, kwa sababu hakuna kutuhukumu. Rumi 8:1. Sababu ya tano, kwa nini tunaamini kwamba Kristo atabadilisha nyika? Kwa sababu hakuna wa kutuhukumu. Soma hiyo Warumi 8:1 hata kwa kichwa inafahamika.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna. Hakuna kutuhukumu. Kwa nini? Kristo ndiye kila kitu, ndio hakimu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Sita. Ya sita. Sasa hii ya sita kwa kweli inabidi niseme tu yewomi. Yaani inanoga. Ya sita, kwa sababu tunaombewa na Yesu. Basi. Kwa sababu tunaombewa na Yesu. Aliyepiga vigelegele ndio kaelewa. Wewe nimesema kuna mwingine unajua kuna wengine hata useme unaongea taratibu hawezi kusikia. Nimesema kwa sababu tunaombewa na Yesu. Tunaombewa na nani? Hapo ndo unaposikia hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Tunaunganika naye. Hebu tusome Warumi 8:34c kule mwishoni. Rumi 8:34c. Sasa hapo kwenye Biblia hajaandika IB, ila kuna ile mikato, kile kipengele cha mwisho.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
tena ndiye anayetuombea.
Rudia tena.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
tena ndiye anayetuombea.
Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Yeye ndiye anayetuombea, amekaa mkono wa kuume wa Mungu kwa ajili yako. Tunaposifu tunaunganika naye. Biblia inaniambia Yesu haoni haya kusema sisi ni ndugu zake, alafu unaona haya kumsifu. Unajua inachekesha. Hebu lile andiko liko Waebrania 2:13 ambayo anasema Yesu anasema haoni haya kusema sisi ni ndugu zake, alafu wewe unaona haya kumsifu Yesu hadharani, unaona haya. Sijui ndio hiyo, maana imekuja tu. Waebrania 2:13 nadhani sijui ndio hiyo.
Na tena nitakuwa nimemtuma yeye, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
11. Ni subiri. Ni Waebrania 11 2:11. Twende rudia mama.
Maana yeye atakasaye
Kwa maana yeye atakasaye
na hao wanaotakaswa wote
na hao wanaotakaswa wote
pia watoka kwa mmoja.
pia watoka kwa mmoja.
Kwa ajili ya hili haoni haya
Kwa ajili ya hili haoni haya.
kuwaita ndugu zake.
Yesu na Maria na Yosefu, yeye uoni. Yesu haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haoni haya. Ndio maana sioni haya kumwimbia Yesu, sioni haya kumtangaza Yesu, kwa maana yeye haoni haya kusema yeye ni ndugu yangu. Hunilogi ng'o kaka yangu kiboko. Ewo mingi nimevurugwa haki ya Mungu. Yaani pamoja na madhaifu yangu yote, Yesu haoni haya kusema mimi ni ndugu yake. Siuringe kidogo jamani eti. Hata kuna mistari ambayo ukisoma huku kwenye Biblia ukweli unafurugwa kichaka, tunasema kwa kweli unachanganyikiwa yani. Yaani Yesu anasema haoni haya. Kwa nini unaona haya hata kufanya ishara msalaba mbele za watu? Kwa nini unaona haya hata kubeba Biblia unaona haya? Kwa nini unaona haya hata kusema mbele za watu tumsifu Yesu Kristo? Shida iko wapi? Maana kuna watu mko humu, ukipanda kwenye gari hata kufanya ishara msalaba usubutu unafanyaga hivi. Kama Yesu haoni haya, wewe unaona haya ya nini? Halafu endelea hapo, kuna kingine hajamaliza. Haoni haya, halafu nini kinatokea?
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Baba endelea. Mbona unarudia tena, endelea uliko. Ndugu zangu, halafu maana nini? Tunaposifu hapa tunaunganika na Kristo. Laiti ungetambua ili usingekaa kwenye kiti. Kuna watu hawajui siri.
Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Tunaposifu hapa tunaunganika na mbingu na maserafi na makerubi, tunaunganika nao pamoja. Sasa Yesu anaunganika na sisi kusifu, wewe umekaa kiprofesa. Mwambie jirani yako mboha tiki. Saba na mwisho. Kama hujaelewa sio tafsiri. Tamuona mtee atatafsiri. Mboha ni pole jamani, sio kakupa msamiati mgumu. Kwa sababu ya sita, kwa sababu tunaombewa na Yesu. Ya saba na ya mwisho, kwa sababu tunapendwa sana na Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu tunapendwa, yaani sio kuandika tunapendwa sana na Yesu Kristo, tunapendwa sana. Hilo nafanya Yesu asikuache kwenye hilo jambo, kwa sababu tunapendwa. Warumi sura ya 8 aya 37 hadi 39. Kwa sababu tunapendwa sana na Yesu. Wangapi wanasema kwa kweli, kwa mambo haya mimi huyu Yesu namtaka? Unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako? Haya, shusha mkono. Wale ambao kwa mambo haya manne yamewagusa na wanatamani leo wampe Yesu maisha yao yote, sijui hapo mbele niombe na hata kabla ya sadaka. Hapo ndio penye vituo sasa. Wewe mtaka Yesu anayekuombea leo unatamani uunganike naye, njoo kwa Yesu. Sasa mpaka mzee kainuka anakuja kwa Yesu na gongo lake, wewe unakaa unajishauri shauri. Yesu anayefanya mambo makubwa. Na mtamani huyu Yesu. Yesu anabadilisha ndugu zangu. Hebu tumshukuru Mungu kwa kweli na tunapata wababa wengi. Hebu pigie Yesu makofi kwa ajili ya wababa wanaokuja kwa Yesu. Yesu anayebadilisha huyu. Unamtaka huyu Yesu. Hapa tuje chap chap tunamtaka Yesu, tunawasubiri nyinyi chap chap tusali kwa ajili yenu. Tumshukuru kwa ajili ya wababa leo. Baba mwingine tena hebu tumpigie basi kwa ajili ya baba anayekuja kwa Yesu. Ni neema. Mimi nasemaga siku zote, sisi wanaume namna tulivyoumbwa ni tofauti na wamama. Wamama wanafuata hisia, wanaume wanatumia akili. Kwa hiyo ukiona mwanaume ameinuka kuja kwa Yesu, ujue kimeeleweka. Wewe ukibaki nimekula kwako. Umeona hata kwenye mkutano kitatu wengi wa mama ni, lakini mwanaume anatumia kwanza akili, anajiuliza. Mama hisia, mwanaume anataka aelewe, aamini. Sasa umeona leo hapa wababa waliotoka wote ni watu wazima. Hebu tumshukuru Mungu tena kwa ajili yao kwa makofi na shangwe na vigelegele. Kama tulifika hapa mbele, unaweza kuinua mkono wako kwa namna uko kama ishara ya kusalenda kwa Yesu. Unaweza ukafunga macho yako ukasali moyoni mwako ukasema, kwa kweli nimenitafakarisha sana. Nitafakari mwenendo wa maisha yangu pamoja na kubatizwa na kuwa na sakramenti mbalimbali, lakini nimegundua nilikuwa sijatambua upendo wako. Ndio maana niliishi maisha ya hofu, maisha ya mashaka, maisha ya kushindwa kushuhudia hadharani. Lakini leo nimetambua kwamba wewe huoni haya kusema mimi ni ndugu yako, pamoja na madhambi yangu na maovu yangu, lakini bado huoni haya kusema mimi ni ndugu yako. Nami siku hii ya leo bila haya yoyote nimetoka mbele ya watu na kukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na utawala wake wote, ninaukataa. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, unisaidie, uniongoze, unigonge muhuri, niwe mali ya Kristo. Naomba wote tunyoshe mkono tuombe kwa ajili ya wapendwa wetu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Mungu amejongea mbele ya madhabahu yako, wakiakabidhi upya maisha yao mikononi mwako. Tunaomba Mungu Mwenyezi, sala hii walioifanya hapa na uamuzi waliofanya hapa siku hii ya leo, ukaugonge muhuri, ukawalinde, ukawapiganie, ukawatenge na asili za kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Mlango wote ambao ulikuwa umefungwa kwenye maisha yao, roho ya magonjwa, roho ya mateso, jangwa likabadilishwe kuwa sehemu ya baraka.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Roho wa Mungu wajaze upako, siku moja wasimame na kulitangaza neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na shukuru, sema amina. Basi tutajaza vifomu mtakapotusaidia kwa ajili ya semina za kutusaidia. Naomba tutumie.
Bwana ndiye mchungaji wangu, siogopi lolote, siogopi chochote, siogopi lolote, niko chini ya mwamba. Mwamba niko chini ya mwamba mimi. Ananipenda Yesu mimi, Yesu ananipenda Yesu mimi, Yesu ananijali Yesu mimi.
Funga macho yako, jiachie kwa Yesu.
Unaishi mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, unaishi,
Imba kwa imani kabisa.
unaishi,
Unaishi.
mkono wako
Mkono wako ni mkuu sana.
Ee Baba,
Mungu unaishi.
Ee Baba, Mungu unaishi,
Mungu unaishi.
unaishi Yesu,
Ngoja Bwana anatenda.
Unaishi Bwana,
Unaishi.
mkono wako
Mkono wako ni mkuu sana.
Ee Baba,
Mungu Shughulika na wewe. Anageuza matanga kuwa machezo. Anageuza matanga kuwa machezo. Yuko hapa. Yuko hapa, nguvu ya Mungu imeachiliwa juu yako. Yuko hapa, nguvu ya Mungu imeachiliwa juu yako. Kuna ukame ndani yako unabadilishwa. Kuna ukame ndani yako unabadilishwa. Uko upako uliachiliwa. Utaweza kuvumilia. Utaweza kustahimili. Ukame unabadilishwa, ukame unabadilishwa, ukame unabadilishwa, ukame unabadilishwa, ukame unabadilishwa, ukame unabadilishwa. Yes, na watu wanatoka kwenye mashimo. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika. Kuna jambo ambalo linatendeka ndani yako. Ruhusu kinachotokea kitokee. Kuna watu wanapokea upako wa maombi kwa namna ambayo hawajawahi kuona. Kulikuwa na ukame ndani yako. Kulikuwa na ukame ulikuwa umekauka ndani yako. Kulikuwa na hali ya ukame ndani yako. Jangwa linabadilishwa. Jangwa linabadilishwa. Jangwa linabadilishwa. Jangwa linabadilishwa. Naona kuna watu walivalishwa viatu vya mateso, viatu vya mateso, viatu vya utumwa. Kuna mambo yanabadilika ndani yako. Huwezi kuvumilia upako ulioachiliwa hapa. Kuna watu wanapigwa shoti, kuna vitu vinaondoka kwenye mwili wako, kuna mateso yanaenda, kuna vitu vilijaa kwenye tumbo hilo, kuna nyoka alikuwa anatembea kwenye tumbo, kuna wewe chini maiti ambaye watu waliovalishwa hizo roho, walivalishwa roho ya mauti leo kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi ukavumilia. Kuna watu wanapigwa shoti, msaidie huyo baba hapo. Kuna watu wanarushwa, kuna watu wanarushwa, kuna upako, kuna nguvu ya tetemeko, kuna miamba inapasuka, kuna miamba inapasuka, kuna miamba inapasuka. Waliofichwa kwenye mapango wanakombolewa. Naona kuna mama wamevalishwa roho ya kukataliwa, wamevalishwa roho ya kukataliwa kwenye ndoa. Hiyo roho ya Yezebeli leo, hiyo roho ya Yezebeli leo, hiyo roho ya Yezebeli leo, leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya Yezebeli, hiyo roho ya Yezebeli, hiyo roho ya Yezebeli, leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanapigwa shoti, kuna vitu vinatoka. Sasa na mtu, funga macho yako tu. Naona kuna mtu umefunikwa na kitambaa, umefunikwa na kitambaa, umevalishwa vazi jeusi, kila unapoenda unakataliwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi leo, hilo vazi leo, kwa jina la Yesu unavuliwa. Umevalishwa uso wa stara, uso wa stara wa kutokupata kibali. Huwezi ukavumilia. Nenda tu na Yesu, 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 nenda tu na Yesu. Wako msaada umeshuka, nenda tu na Yesu. Wako msaada umeshuka, wako msaada umeshuka. Haya mapepo yanapigwa, waliofungwa kwenye ardhi, waliofichwa kwenye anga, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Hati za mashtaka zinafutwa. Waliandika mauti juu yako, waliandika mateso juu yako, waliandika umaskini juu yako, waliandika magonjwa juu yako, wameweka nyoka kwenye hicho kiuno. Leo kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu inua mikono yako, inua juu kabisa, sema: Bwana Yesu, nimeinua mikono hii, ni ishara ya kusalenda kwako. Naomba unihamishe kwenye nyumba ya utumwa nilikofungiwa tangu nilikuwa kwenye viuno vya babu yangu, kwenye tumbo la mama yangu. Kwa jina la Yesu, ile ardhi iliyonipokea nilipozaliwa ikapokea nywele, ikapokea kitovu, ikapokea kucha, ikafunga maisha yangu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru iliachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila nguvu iliyowekwa kusimamia haya mateso leo kwa jina la Yesu ninatangaza mimi sio mali yao tena. In the Waliozikwa kwenye ardhi wanatoka, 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 wanatoka kwa jina la Yesu, wanatoka, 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 wanatoka. Hayo manyoka yanaenda, yanakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Walificha maisha yako, walizika uchumi wako, walizika ndoa yako, leo kwa jina la Yesu. Tulia sasa, inua mikono yako, tulia tu kimya. Kuna watu watatoka spidi. Ulifichwa kwenye migomba, ulifichwa kwenye mito, ulifichwa kwenye makaburi, walificha hatima ya maisha yako, walificha furaha yako, walificha afya yako, walificha mipango yako, walificha ndoto zako, walificha huduma yako, walificha utumishi wako. Yesu ameenda pale walikokuficha. Wanajua kwamba wewe ukifanikiwa utasaidia ndugu zako. Wamekamata uchumi wako, wameweka jiwe kwenye uchumi wako. Wanajua ukifanikiwa utaibeba familia. Wameficha karama yako, wameficha uchumi wako. Leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanajua kufanikiwa kwako kutaisaidia familia. Wamejenga ukuta, wewe ukuta unabomoka, wewe ukuta unabomoka, wewe ukuta unabomoka, wewe ukuta unabomoka. Kuna tetemeko, kuta zinabomoka leo kwa jina la Yesu. Kuna nyundo, kuna nyundo, kuna nyundo, kuna nyundo. Wamejenga ukuta kwenye masomo yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanajua maombi yako yanaharibu kazi zao. Wamekufunika na roho ya uchungu na roho ya kukata tamaa. Wamepandikiza uchungu ndani yako. Wamesema maneno ya uongo yakakuumiza ukakasirika. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya uchungu, kamata hiyo roho ya uchungu inang'olewa. Hiyo roho ya uchungu inang'olewa. Inang'olewa hiyo roho ya uchungu. Hiyo roho ya uchungu inang'olewa. Hiyo roho ya uchungu inang'olewa. Hiyo roho ya uchungu inang'olewa. Ndani ya moyo wako inang'olewa. Wamekupandikiza roho ya magonjwa, hali ya kuchanganyikiwa akili. Kuna saa akili zako zinaruka, kuna saa ufahamu unahama. Wamefunga watoto wako ili wasifanikiwe, ili uishi kwa mateso. Leo kwa jina la Yesu. Naona kuna binti umevalishwa chungu, una mipango mikubwa ya maendeleo, wamekuvalisha chungu. Kichwa chako kinafunguka leo. Kichwa chako kinafunguka leo. Kichwa chako kinafunguka leo. Kichwa chako leo kinafunguka. Kichwa chako kinafunguka leo. Hiyo akili inarejeshwa. Hiyo akili, hiyo akili, hiyo akili inarejeshwa leo. Hiyo akili inarejeshwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Naona kuna watu mipango yao imeibiwa, waliiba mipango yako, leo wanarejesha. Waliiba mipango yako ndio wanafanyia biashara. Wanatumia mikono yako kufanyia biashara. Unakombolewa leo. Inua mikono yako. Mwambie Bwana waweza, waweza.
Waweza, waweza
Hey. Unapakwa mafuta.
waweza, waweza.
Kuna wengine hataweza hata kuondoka. Kuna upako ambao unaachiliwa ndani yako.
Unaweza.
Waweza, waweza Bwana. Waweza, waweza Bwana. Waweza, waweza Bwana. Pokea hiyo neema. Upako wa maombi unaachiliwa ndani yako. Pokea, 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 pokea. Pokea maji ya furaha. Yes, upako wa maombi sasa.
Inabadilishwa, furaha inaachiliwa. Kuna watu wanavalishwa upako wa maombi, vazi la maombi. Kuna watu wanatengwa kwa ajili ya maombi ya kubadilisha mitaa wanayoishi, familia zao. Kuna bubujiko la nguvu za Mungu zinakufunika, hutaweza hata kutembea muda mwingine. Utukufu wa Mungu unakufunika nyumbani, watakuogopa, unang'aa. Kuna utukufu wa Mungu unafunika watu hapa, wengine wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Kuna utukufu wa Mungu unafunika maisha yako kwa namna ambayo huwezi ukavumilia. Utukufu umeachiliwa. Kuna vijana wanatengwa kwa ajili ya utumishi. Unafunikwa na uwepo wa Mungu, unafunikwa na upako wa Roho Mtakatifu. Pokea tu, pokea tu. Kuna vijana wanatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pokea. Vijana wanawekwa wakfu, unawekwa wakfu kama kina Filipo, unajazwa Roho kama kina Filipo. Kuna mabinti wanatengwa kama kina Suzana, kama kina Debora. Wako kina baba wanatengwa kwa ajili ya ndoa zao. Pokea huo upako ulioachiliwa ndani yako, pokea tu. Wababa, uchumi unafunguka, milango inafunguka, kuna mwanga unauona mbele yako, mipango inaachiliwa kwenye maisha yako, pingili za mgongo zinaponywa, kuna neema inafunuliwa kwenye maisha yako, kuna uwepo wa Mungu unakufunika, kuna upendo ambao unaachiliwa ndani yako, unasikia miguu inawaka moto, kuna safari za kikazi zinaachiliwa ndani yako. Walijenga ukuta umevunjika.